Naomba nianze kwa kuwaombea kura wana CCM wenzangu kama ifuatavyo. Nianze na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mmemuona hamjamuona? Anapendeza hapendezi? Anapendeza eh? Tutampa hatutampa? Nimwombee kura Mama Samia Suluhu Hassan. Niwaombee kura madiwani wote, wabunge wote na wawakilishi wote wa CCM kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar kwa ujumla. Nina sababu za msingi za kuwaombea kura. Nisijisahau na mie mwenyewe kwa kule Donge. Mimi naitwa Sadifa Juma Khamis, ndo mbunge mfupi wao duniani. Si mnaniona eh? Lakini ndo mrefu wao kwenye mambo mengine ya kiutendaji. Nadhani wilaya ya Kaskazini A, wakati nilipokuwa mkuu wa wilaya mmeniona hapa, au sio? Mheshimiwa Rais na wananchi wenzangu wa Zanzibar, kwa nini nawaombea kura hawa wote? Kwa sababu kama mnakumbuka mwaka 2020 kuja 25 tumefunga mikataba kati ya wananchi na Chama cha Mapinduzi, tunaita ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Nizungumzie mfano hapa tulipo Shangani. Hapa hakukuwa na barabara, kulikuwa kuna mawe matupu hapa. Uongo kweli? Leo nilete salamu Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa wanaopita kwenye barabara hii, wanaopita barabara ya Kidoti, wanaopita barabara ya Bwereu na Nungwi nzima ama wilaya Kaskazini A nzima, Donge ukija mpaka Chaani, mote humu kumetandazwa barabara za lami. Mimi huwa naita mgongo wa ngisi. Na nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Halid na watendaji wake. Dr. Halid, hebu huko huko simama, samahani wakuone katika bahati nzuri mwenzangu we mrefu na kuona hapa. Nataka niseme ukweli, wizara hii Mheshimiwa Rais amekutendea haki Dr. Halidi, amekusaidia sana sana, na Dr. Halidi ndo umemheshimisha Mheshimiwa Rais kiasi cha kwamba leo mimi Sadifa nina ujasiri wa kusimama popote kumwombea kura Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ametenda. Na nataka niwaambie vijana wenzangu, ukimwacha Mheshimiwa Karume wa kwanza, Karume tuliyekuwa naye kwa sasa, ambaye lazima tumpiganie vijana wa CCM wa Zanzibari, ni nani? Dr. Hussein Ali Mwinyi. Leo hii nataka niwaambie wanaume wenzangu, watumishi wa umma, Dr. Hussein Ali Mwinyi ametupandishia mishahara mpaka ametusababisha wanaume watumishi wa umma kuwa na ujasiri wa kuongeza hata wake wawili wawili. Uongo au kweli? Wale watumishi wa umma, uongo kweli? Naibu ameshasimama, natakiwa niheshimu nafasi ya naibu wangu. Naomba niombe kura kwa CCM. Mtatupa hamtatupa? Nakushukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kirukuu Wadonge, mmeniona? Mtanipa? Asanteni sana.